Nifuatilie mwanzo hadi mwisho kujua jinsi gani utakavyoweza kumtumia message mtu yoyote wa lugha yoyote kwa kutumia lugha yako ya Kiswahili. Kaa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, naomba usirushe video hii kwa ajili ya uelewa zaidi. Karibu katika channel ya Maarifa Technique, na leo ni siku nyingine nitakayokwenda kuwaelekeza jinsi gani utakavyoweza kutafsiri message yako na kwa kutumia Kiswahili tu na ikafikia mlengwa ambaye anaelewa lugha yoyote hapa duniani. Kwa kitu utakachokwenda kukifanya, utaingia kwenye WhatsApp yako. Ukishamaliza kuingia kwenye WhatsApp yako, utaingia kwenye namba ya huyo mtu unayetaka kumwandikia hiyo message. Ukishaingia utaenda kwenye sehemu yako ya kuandikia message. Utakachokifanya kabla ya kuandika message, utaenda katika hivi vimstari hivi viduara vinne, viboksi vinne kushoto juu hapa chini ya huu uwanja wa message, chini yake kwenye alama ya blue utabonyeza. Utaingia kwenye neno lililoandikwa translate, utabonyeza. Hapa tunaona kabisa kwamba tuna nafasi mbili za kuandika message. Huku chini kwenye uwanja wa chini ndipo nitakapoenda kuandika lugha ambayo mimi naongea, huku juu itatafsiri. Katika hivi boksi vya juu yake kidogo vyenye rangi ya blue, tunaona kabisa kiboksi cha kushoto kina English, cha kulia kina Italian. Sasa nitakachoenda kukifanya, kushoto natakiwa uweke ile lugha ambayo wewe utakayotumia kuandika, kulia itatakiwa uiweke ile lugha ambayo unataka wewe itafsirike. Kwa hiyo hapa kushoto mimi nitaweka Kiswahili, kulia nitaacha hii English. Hivi vidude vya katikati kazi yake ni kuhamisha lugha, kwamba mimi naongea Kiingereza nataka itafsiri kwa Kiswahili, utabadilisha kwa kutumia hivi vidude vya katikati. Lakini kama wewe unaongea Kiswahili nataka utafsiri kwa Kiingereza, utabadilisha kwa kutumia hivi vidude vya katikati hivi mshale hivi. Kwa hiyo hapa nitaandika neno lolote la Kiswahili ambalo litakalo kwenda kutafsirika kwa Kiingereza. Let's say niandike habari yako, habari yako mpendwa. Tunaona kabisa huku juu imejitafsiri hello dear. Kwa hiyo hapo unaweza ukatuma na ikamfikia mlengo wako vizuri kabisa na akakuelewa. Maana kuna wale watu ambao wanaelewa lugha nyingine lakini kuandika sasa tafsiri maneno yale kuyapanga wanakuwa wanashindwa. Basi hii ni njia itakayoweza kuwasaidia kutuma message kwa mtu yoyote ambaye wa nchi yoyote ile. Na ili kuchagua lugha kwamba labda mimi naongea Kiswahili nataka nimtumie mtu wa lugha nyingine tofauti na Kiingereza, basi utabonyeza hapo upande wa kulia kwenye English na utachagua lugha yoyote ambayo utakayotaka message yako itafsirike. Mfano Kifaransa. Tunaona kabisa kabisa kwamba mimi nimeandika kwa Kiswahili kwamba habari yako mpendwa, na huku juu imetafsirika Kifaransa. Mtanisamehe siwezi kusoma Kifaransa, kwa hiyo nisije nikatamka vibaya alafu ikawa shida. Kwa hiyo hii ni njia rahisi kabisa ya kuweza kuwasiliana na mtu ambaye unaelewa ile lugha ambayo anayokuandikia lakini wewe kuandika huwezi. Basi kwa video zangu nyingi na nyingine, naomba uweze kusubscribe channel hii ya Maarifa Technique ili uweze kupata video zitakazoweza kukupa ufahamu na zitakazoweza kukupa maarifa katika swala zima la kutumia smartphone ama simu janja. Naomba nikusisitize kusubscribe, kushare kwa mtu ambaye atakayehitaji kufahamu maujuzi haya na pia kulike, na nikukaribishe kwenye comment kama una changamoto ya utumiaji wa simu ya smartphone uweze kuandika changamoto yako. Basi kwa namna moja ama nyingine nitaandaa video nyingine kwa ajili yako special kwa ajili ya kukuelekeza hiyo changamoto utakayokuwa unaipitia. Asante kwa sasa, niwakaribishe na kwaheri.